Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope you are all doing fine. My name is Godlove M. Today I'm in Dar es Salaam City and right now I'm at Julius Nyerere International Airport. And I'll be traveling today from Julius Nyerere International Airport to Mwanza Airport via Kilimanjaro International Airport. And for those who don't know about Julius Nyerere International Airport, it is one of 58 government-owned airports operated and maintained by Tanzania Airports Authority, TAA. Julius Nyerere International Airport, it is the largest and busiest international airport in Tanzania with approximately 6 million passengers per annum. Further, Julius Nyerere International Airport is located approximately 12 kilometers southwest of city center. The airport has flights to destinations in Africa, Asia, Europe and Middle East. It is named after Julius Nyerere, the national first president. I hope guys you will enjoy this video. The best support you can give me is by subscribing to my channel. Thank you very much.
Passenger Zobel Gregory. Passenger Zobel Gregory. Please.
Mabibi na mabwana, tafadhali tunaomba msikilize kwa makini maelezo ya utumiaji vifaa vya usalama wa ndege hii. Hakikisha kiti chako kiko wima. Kufunga na kufungua mkanda, fanya kama inavyoelekezwa hivi sasa. Nakushauri ufunge mkanda wakati wote wa safari ukiwa umeketi. Endapo kutatokea upungufu wa oksijeni, kisanduku kilichopo juu ya kiti chako utafunguka chenyewe na mipira ya kuvutia hewa itajitokeza. Vuta mpira huo na ufunike pua na mdomo na endelea kupumua kama kawaida. Kumbuka, kitendo cha kuvuta mpira huo ndicho huruhusu hewa oksijeni kutoka. Toa msaada kwa watoto na wenzio ikibidi. Boya la kuogelea liko chini ya kiti chako kwenye mfuko kwa daraja la kawaida na chini ya kiegesha mkono kwa daraja la biashara. Ikitokea kuhitajika kuvaliwa, toa boya ndani ya mfuko na vaa kwa kupitisha juu ya kichwa kama hivi. Zungusha mkanda kiunoni na ufunge mbele kwa madhubuti. Kulijaza boya, vuta kijazio chini kama hivi. Pia unaweza kulijaza kwa kupuliza mrija huu. Kuna taa kwa mawasiliano. Tafadhali usijaze boya mpaka uwe nje ya ndege. Boya la mtoto lijazwe akiwa ndani ya ndege. Fastened throughout the flight whenever seated. In case of a sudden loss of cabin pressure, an oxygen mask looking like this will drop automatically from the panel above. The action of pulling the mask will activate the flow of oxygen. Give assistance to children and fellow passengers where necessary. Your life jacket will be found in a plastic cover under your seat for economy class passengers and under your armrest in business class. To put in a life jacket, pass it over your head. Secure the strap around your waist and tighten. To inflate the life inflate or topped up by blowing through this red tube. There's a light for communication. Please not inflate your life jacket while inside the aircraft, as this will impede your exit. However, children life jackets must be inflated while on board the aircraft. This aircraft is equipped with 6 emergency exits, which are 2 doors at the rear, 2 windows in the middle, Kilimanjaro.
Departure.
Bibi na bwana, karibuni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro. Kwa raha na usalama, tafadhali baki umeketi na usifungue mkanda mpaka ndege isimame kabisa, injini kuzimwa na alama za mikanda kuondolewa. Abiria ndio na safari kuelekea Mwanza tutakaa hapa kwa takriban dakika 30. Tafadhali tunaomba mbaki kwenye ndege ili uvutaji wa sigara hautaruhusiwa. Abiria utaruka hapa, hakikisha umechukua mizigo yako yote.
Ah, hapana, unajua nilipita Arusha, ndo naondoka Arusha kama baada.
Endapo kutatokea pungufu ya oksijeni, kisanduku kilichopo juu ya kichwa chako utafunga chenyewe na mipira ya kuvutia hewa itajitokeza. Vuta mpira huo na ufunike pua na mdomo na endelea kupumua kama kawaida. Kumbuka, kitendo cha kuvuta mpira huo ndicho ruhusu hewa oksijeni kutoka. Toa msaada kwa watu.
Cabin crew, take your seats for departure.
Bibi na bwana, karibuni katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Kwa raha na usalama, tafadhali baki umeketi, usifungue mkanda mpaka ndege isimame kabisa, injini kuzimwa na alama za mikanda kuondolewa. Hakikisha umechukua mizigo yako yote kabla ya kuondoka. Tafadhali tunaomba uthibitishe safari yako ya kurudi au kuendelea mapema iwezavyo kwenye ofisi zetu kabla ya safari. Na iwapo unahitaji msaada, tafadhali baki umeketi hadi abiria wote wateremke, nasi tutakuhudumia kwa furaha. Kwa niaba ya kampuni ya ndege Tanzania, rubani Hilal na sisi wafanyakazi wenzake tunawashukuru kwa kuchagua kusafiri nasi. Tunawatakia nyote mchana mwema, asanteni. Ladies and gentlemen, welcome to Mwanza Airport. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop, engines have been shut down and seatbelt signs switched off. Before leaving the aircraft, ensure you have all your belongings with you. Please reconfirm with Air Tanzania your return or onward booking at your earliest opportunity prior to departure of your flight. If you need assistance, please remain seated until the passengers have disembarked and will gladly assist you. On behalf of Air Tanzania, Captain Hilal and the rest of the crew, we thank you for choosing to fly with Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro. And we hope to see you soon on board. We wish you a good afternoon. Thank you.
Nisubiri kidogo nakupigia kama dakika 15. Sawa? Fika. Yeah.
Ah, okay. Sawa.
Poa poa, naongea poa.
Ndio tuko kwenye gari la mwisho kabisa rafiki yangu. So hili na watu wanaojivuta zaidi.